Eti angomeno akwambia eti bwana uwe Rungu TV na wenyewe si mnajua inatusapoti wasanii, mnaelewa kivipi? Uke pembeni uanza washa simu washa data kama salio una wewe kopa ndugu taniona iwe Rungu TV habari ya mjini wanasikia gopa sanemo king of water.
Eh bwana, ni mshikaji ambaye ametisha sana, ametisha sana. Eh bwana, maneno mawili tu kwa ili wajoin kwenye platform za Rungu TV, watazamaji wa Rungu TV.
Ah, kabisa unaambiwa hivi, fuatilia sana kipindi cha Rungu TV, ila pia na uongozi wa Smart Jini Sungula apingwe baba.
Safi sana, asante sana, asante sana. Dada, mambo vipi?
Poa vipi?
Safi, kwema.
Kwema kama kwema tena.
Hebu tuambie kwanza kwa majina, alafu kuna nini hapa na wewe ni nani na kwa nini uko hapa?
Naitwa Mwajuma cha Upepo, mtu na upepo wangu mjini, mwili mdogo sauti kubwa, kutoka Peak Time Lebo chini ya mkurugenzi Meja Semunyu.
Safi sana, safi sana. Hebu tuambie ni msanii mmoja hapa ambao unaweza kuperform katika hii bonanza.
Yaani leo kuna vitu vizuri, vitu vikubwa, kwa sababu Meja Semunyu amemzoea kwenye ngumi, lakini kumbe Meja pia ana wasanii wake, ana lebo yake Peak Time. Leo kwa mara ya kwanza anatutambulisha rasmi.
Okay, safi sana. Neno moja kwa Watanzania, kwa watazamaji wa Rungu TV. Neno moja tu kwa yule ambaye anakupata.
Watanzania wote, kwanza naomba watupokee, watupende, lakini pia wasapoti michezo, kwa sababu michezo ni afya. Tumekuja hapa wote kwa sababu ya michezo, unajua eh? Yes. Miziki ipo, kula kupo, kila kitu kipo, lakini afya yako sio vidonge. Afya yako inajengwa na michezo. Mimi nasema Mwajuma cha Upepo, michezo ni afya. Ila tu suni nakuja na majambo yangu kutoka Peak Time chini ya Meja Semunyu, sio ngumi tu, mpaka kwenye mziki yupo.
Safi sana. Mambo vipi? Kwema, umependeza.
Fresh.
Tuambie maneno mawili kwa watazamaji wa Rungu TV.
Yaani watazamaji nawaambia waangalie sana, maanake Cha Upepo amekuja na vitu vizuri sana, na sisi ndo madansa wake na sisi ndo machawa, tunampa sapoti kubwa sana kabisa, yaani hivyo yani.
Safi sana, asante sana. Na mtazamaji wa Rungu TV, kama tulivyokwisha kukujuza kwamba mahali hapa pako vizuri na pamesha.